Mradi huu una malengo makubwa manne. Lengo la kwanza ni kukuza uchumi wa jamii ya watu wa pwani, hasa wanawake na vijana. Hilo ndio lengo kubwa, na ikiwa ni mkakati pia wa kuwajengea wananchi uwezo wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Katika utekelezaji wa lengo hili, tumeelezwa hapa, mradi huu wa Bahari Mali utaanzisha programu atamizi kwa vikundi vinavyoshiriki katika shughuli za ujasiriamali wa uchumi wa bluu. Jumla ya vikundi 19 vitashiriki katika programu hii kwa kipindi cha miaka 3. Kila kikundi kitapatiwa mafunzo ya ujasiriamali bure, mafunzo bure, alafu na mtaji wa euro 12,500, milioni 32 fedha za Kitanzania. Serikali gani inaweza kutoa mtaji hivi bure kabisa? Grant milioni 32. Yaani unapewa mafunzo alafu unapewa na mtaji. Tuseme ukweli kabisa kwamba mama amedhamiria kubadilisha maisha ya Watanzania kupitia fursa mbalimbali anazozipata. Ndio maana ameleta wadau wanatufadhili grant. Tunatakiwa tumuombee na tumshike mkono.
Tunaamini kwamba mpango huu utaongeza utalii na utakuwa ni utalii endelevu baina ya Tanga na Pemba. Lakini pia zaidi ya hayo, mradi huu utakuwa na athari kubwa katika utawala katika mkoa wa Tanga, lakini itakuza mazoea ya utawala bora, kuhakikisha kwamba usimamizi wa rasilimali unafanywa kwa njia endelevu na yenye usawa. Lakini pia tutakuwa na jukumu muhimu katika uchumi wa buluu wa Tanga. Kama nilivyosema, uchumi wa buluu ili uwe na maana nzuri sana, wimbo ule unaoimbwa kule Zanzibar ni lazima mirindimo yake ifike Tanga na Tanga tuucheze wimbo huo huo.
Lengo la mradi huu la kukuza uchumi wa buluu kwa kuwajengea uwezo wananchi kushiriki katika fursa mbalimbali za uchumi wa buluu ni lengo mahususi hasa kwetu Zanzibar. Uchumi wa Zanzibar unategemea bahari kwa zaidi ya asilimia 60, na hivyo serikali imeweka msisitizo katika kutumia rasilimali za bahari kwa njia endelevu ili kunufaisha kizazi cha sasa na cha baadaye.
Ni project ya miaka mitatu, 2022 mpaka 2025. Inafanya kazi kwenye eneo la Tanga Pemba, eneo la Tanga Pemba System, kwa maana ya eneo la bahari la Tanga Pemba. Kwenye ramani utaona pale ni eneo la pwani la Tanga, lakini pia ni eneo la magharibi mwa kisiwa cha Pemba. Na hasa tunafanya kazi kwenye wilaya nne, kwa maana ya wilaya mbili mkoa wa Tanga, kwa maana ya wilaya ya Mkinga na wilaya ya Pangani, na Pemba tunafanya kazi kwenye wilaya ya Micheweni na Mkoani. Lengo la mradi huu ni kukuza ujasiriamali wa kukuza uchumi wa bluu kwa kusaidia kwenye uhifadhi wa muda mrefu wa rasilimali za bahari na pwani na bioanuwai zake, lakini pia na huduma za ekolojia ambazo zinatokana na mifumo ya kiekolojia kwenye eneo la Tanga Pemba.